From the Conference Center at Temple Square in Salt Lake City, this is the Sunday afternoon session
Jumapili alasiri cha mkutano mkuu wa nusu mwaka wa 189 wa Kanisa la Yesu Kristo la Watakatifu wa Siku za Mwisho, tukiwa na wanenaji waliochaguliwa kutoka kwa viongozi wakuu wenye mamlaka na maafisa wakuu wa kanisa.
of the Church of
Muziki wa kikao hiki unatolewa na kwaya Tabernacle katika Temple Square.
This broadcast is
Matangazo haya yanatolewa kama huduma ya umma na Bonneville Distribution. Kutoa nakala upya kokote, kurekodi, kunakili na matumizi mengine ya mpango huu bila ruhusa iliyoandikwa ni marufuku.
President Dallin H.
Rais Dallin H. Oaks, mshauri wa kwanza katika urais wa kwanza wa kanisa, ataendesha kikao hiki.
Akina kaka na akina dada, tunawakaribisheni katika kikao cha Jumapili alasiri cha mkutano mkuu wa nusu mwaka wa 189 wa Kanisa la Yesu Kristo la Watakatifu wa Siku za Mwisho. Rais Russell M. Nelson anayesimamia mkutano ameniomba niendeshe kikao hiki. Tunatuma salamu zetu kwa washiriki wa kanisa na marafiki kila mahali wanaoshiriki katika ratiba hii kwa njia ya redio, televisheni, internet au matangazo ya satellite. Mziki wa kikao hiki utatolewa na kwaya ya Tabernacle katika Temple Square chini ya uelekezo wa Mark Wilberg na Rani Murphy pamoja na Richard Elliot kwenye kinanda. Kwaya itafungua mkutano huu kwa kuimba Come Ye Children of the Lord. Maombi ya kufungua kisha itatolewa na mzee Jack N. Gerard wa wale 70.
Dear Father in heaven,
Baba yetu uliye juu mbinguni, tunapokutana katika wakati huu duniani kote kwa ajili ya hii sehemu ya mkutano mkuu wa kanisa, tunaeleza shukurani zetu za dhati.
assemble around the world
Tunashukuru kwa mafunzo tunaopata kutoka kwa nabii wa siku za leo. Tunashukuru kwa Roho wako Mtakatifu anavyotuangaza akili zetu na kuongeza uelewa wetu, kwamba tunaweza kuelewa kile ambacho tulichofundishwa. Tunaomba Baba utusaidie kwamba tuweze kukusogelea na kuja karibu ili tuweze ku Tunakushukuru kwa mwanao, kwa upatanisho wake na kile ambacho unamaanisha kwa kila mmoja wetu. Tunaomba sasa kwa ajili ya kipindi hiki na kwa ajili ya siku zijazo, miezi na miaka, kwamba vile vitu ambavyo tutavihisi na kujifunza viweze kutusaidia na ili tuweze kubadilika na tuweze kutubu, ili tuweze kuwa. Tunatoa shukrani zetu kupitia jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo. Amina.
Kwaya sasa itatubariki na I Stand All Amazed. Baada ya kuimba, tutasikia kutoka kwa Rais Henry B. Eyring, mshauri wa pili katika urais wa kwanza. Atafutiwa na Mzee Hans T. Boom wa wale 70. Kisha tutasikia kutoka kwa Rais M. Russell Ballard anayehudumu kama rais mkaimu wa akidi ya mitume wa 12. Mzee Peter M. Johnson wa wale 70 kisha atatuhutubia.
My dear brothers and sisters,
Wapendwa akina kaka na dada zangu, nimeomba kwa ajili ya nguvu kuwasaidieni katika kuitafuta furaha binafsi.
Some might feel happy enough
Wengine wanaweza kujiona tayari wana furaha.
no one would reject.
Hata hivyo, hakika hakuna ambaye angekataa ofa ya furaha zaidi.
Anyone would be eager accept
Mtu yeyote angetamani kukubali hakikisho la ofa ya furaha ya milele.
That is what
Hivyo ndivyo Baba wa mbinguni, mwanaye mpendwa Yesu Kristo na Roho Mtakatifu wametoa ofa kwa kila mtoto wa Baba yetu wa mbinguni ambaye sasa anaishi, ataishi au aliyewahi kuishi katika dunia hii.
our Heavenly Father, His beloved Son Jesus offered every child of heaven Offer,
Ofa hiyo wakati mwingine inaitwa mpango wa wokovu.
sometimes called It was so called by
Iliitwa na Nabii Alma
as he taught his
akiwa anamfundisha mwana wake ambaye alikuwa mchafu wa dhambi.
was mired in Alma knew
Alma alijua kwamba uovu hauwezi kuwa furaha kwa mwanawe au kwa mtoto yeyote wa Baba wa mbinguni.
for any child. He taught his son
Alimfundisha mwanawe kwamba kuongezeka kwa utukufu ilikuwa ndiyo njia pekee ya furaha.
He made it plain that
Aliweka wazi kwamba utakatifu mkubwa zaidi unawezekana kupitia upatanisho wa Yesu Kristo unaotakasa na kutukamilisha.
is made possible cleansing only by faith in
Ni kwa imani tu katika Yesu Kristo,
continuing repentance,
kuendelea na toba na kushika maagano, tunaweza kupata furaha ya kudumu tunayoitamani kuipata na kuihifadhi.
are we able to happiness yearn and retain. My prayer for you
Sala yangu kwa leo ni kwamba niweze kuwasaidia kuelewa kwamba furaha kubwa inakuja kutokana na utakatifu binafsi, ili kwamba utende kulingana na kuamini huko.
is that I greater happiness, greater so that you will act. I will then share what I know for my
Kisha nitashiriki kile nikijuacho mwenyewe kuhusu kile tunachoweza kufanya ili kustahili zawadi ile ya kuwa watakatifu zaidi.
The scriptures teach us
Maandiko yanatufundisha kwamba miongoni mwa vitu vingine tunaweza kutakaswa au kuwa watakatifu zaidi tunapoonyesha imani yetu katika Kristo, kuonyesha utiifu wetu, kutubu, kujitoa dhabihu kwa ajili yake, kupokea ibada takatifu na kushika maagano yetu tuliyoweka naye.
be sanctified by obedience for the gift of
Kustahili kipawa cha utakatifu kunahitaji unyenyekevu, upole na uvumilivu.
one experience of wanting more
Uzoefu mmoja wa kutaka utakatifu zaidi ulikuja kwangu nikiwa katika hekalu la Salt Lake. Niliingia hekaluni kwa mara ya kwanza nikiwa nimeambiwa machache nini cha kutarajia hekaluni.
seen the words on the building,
Niliona maneno kwenye jengo, utakatifu kwa Bwana na nyumba ya Bwana.
to the Lord the Lord.
Nilihisi hisia kubwa ya kutarajia, lakini bado nilishangaa kama nilijiandaa kuingia.
And I wondered, my mother and father walked
Mama yangu na baba yangu walitangulia mbele yangu tukiwa tunaingia hekaluni.
to show our
Tuliombwa kuonyesha vibali vyetu vya hekaluni, kuonyesha ustahiki wetu.
knew the man
Wazazi wangu walimjua yule mtu kwenye dawati la kuidhinisha, kwa hivyo walikaa kidogo kuongea naye.
went ahead alone.
Niliendelea peke yangu hadi kwenye eneo kubwa ambalo kila kitu kilikuwa kinang'aa kwa weupe.
I looked up at a
Nilitazama juu kwenye dari iliyokuwa juu yangu sana, iliyoonekana kama anga la wazi.
moment
Katika wakati huo, msukumo wa wazi ulikuja kwangu kwamba niliwahi kuwa hapo kabla.
impression came.
Nilisikia sauti nyororo sana baadaye,
It was not my own.
siyo yangu mwenyewe.
Softly spoken words
Maneno yaliyosemwa kwa upole yalikuwa haya:
You have never been here before.
hujawahi kuwa hapa kabla.
You are remembering a moment
Unakumbuka kipindi kabla ya kuzaliwa kwako.
you were in a place
Ulikuwa mahali patakatifu kama hapa.
You felt
Ulihisi Mwokozi alikuwa karibu kuja mahala ambapo ulisimama, na ulihisi furaha kwa sababu ulitamani kumwona yeye. Mwisho wa kunukuu. Uzoefu ule katika hekalu la Salt Lake ulidumu kwa muda tu. Hata hivyo, kumbukumbu yake bado huleta amani, shangwe na furaha tulivu. Nilijifunza somo siku ile ambalo limethibitishwa kwangu mara nyingi. Roho Mtakatifu anaongea katika sauti ndogo na tulivu. Naweza kumsikiliza wakati kuna amani ya kiroho katika moyo wangu. Analeta hisia ya furaha na uhakika kwamba ninakuwa mtakatifu zaidi. Na hilo daima huleta furaha niliyoihisi katika nyakati hizo za kwanza katika hekalu la Mungu. Umeona katika maisha yako mwenyewe na katika maisha ya wengine muujiza wa furaha ukija kutokana na kukua kwa utakatifu, kuwa zaidi kama Mwokozi. Katika wiki za hivi karibuni nimekuwa pembeni mwa kitanda na watu ambao wangeweza kukutana na kifo kwa imani kamili katika Mwokozi na nyuso za furaha. Mmoja alikuwa mtu aliyezungukwa na familia yake. Yeye na mke wake walikuwa wanaongea kwa utulivu, huku mwanangu na mimi tukiingia. Niliwajua kwa miaka mingi. Niliona upatanisho wa Yesu Kristo ukifanya kazi katika maisha yao na katika maisha ya wanafamilia. Kwa pamoja walichagua kusimamisha juhudi za matibabu za kuongeza muda wa maisha yake. Palikuwa na hisia za ukimya akiwa anaongea na sisi. Alitabasamu wakati akionyesha shukrani kwa Injili na faida zake za utakaso kwake na kwa familia aliyoipenda. Aliongelea miaka ya furaha akihudumu hekaluni. Kwa ombi la mtu huyu, mwanangu alimwekea mafuta kichwani, mafuta yaliyowekwa wakfu. Mimi nikaidhinisha upako. Nikiwa ninaidhinisha, nilipata hisia kuwa hivi karibuni atamwona Mwokozi wake uso kwa uso. Nilimwahidi kwamba atahisi furaha, upendo na kukubalika na Mwokozi. Alitabasamu kwa upendo tukiwa tunaondoka. Maneno yake ya mwisho kwangu yalikuwa, mwambie Kathy ninampenda. Mke wangu Kathleen kwa miaka mingi alivihimiza vizazi vya familia yake kukubali wito wa Mwokozi wa kuja kwake, kufanya na kushika maagano matakatifu, na hivyo kustahili furaha ambayo inapatikana. Mtu huyu alifariki masaa kadhaa baadaye. Wiki kadhaa baada ya kufariki kwake, mjane wake alituletea zawadi mke wangu na mimi. Alitabasamu tukiwa tunaongea. Alisema kwa furaha, nilitarajia kwamba ningehisi huzuni na upweke. Ninahisi furaha sana. Unafikiri hiyo ni sawa? Kujua jinsi alivyompenda mumewe na jinsi wote wawili walivyokuja kujua kumpenda na kumtumikia Bwana, nilimwambia kwamba hisia zake za furaha ni zawadi aliyoahidiwa kwa sababu yeye kwa huduma yake ya uaminifu amewekwa mtakatifu zaidi. Utakatifu wake ulikuwa umemstahilisha furaha hiyo. Baadhi ya wasikilizaji leo wanaweza kuwa wanajiuliza, je, kwa nini sihisi amani na furaha iliyoahidiwa kwa wale ambao wamekuwa waaminifu? Nimekuwa mwaminifu katika majaribu makubwa, lakini sijisikii furaha. Hata Nabii Joseph Smith alikutana na mtihani huu. Aliomba msaada wakati alipofungwa jela huko Liberty, Missouri. Alikuwa mwaminifu kwa Bwana. Alikulia katika utakatifu, walakini alihisi furaha ilikuwa imekataliwa kwake. Bwana alimfundisha somo la uvumilivu ambalo sisi sote tutahitaji wakati fulani na labda kwa muda mrefu.
katika majaribio yetu hapa duniani. Huu ni ujumbe wa Bwana kwa nabii wake mwaminifu na mwenye kuteseka. Fungua semi, kwa maana utatupwa ndani ya shimo au katika mikono ya uaji, na hukumu ya kifo ikapitishwa juu yako. Kama utatupwa kilindini, kama mawimbi makali yatakula njama dhidi yako, kama upepo mkali utakuja kuwa adui yako, kama mbingu zitakusanya giza na vitu vyote vya asili vikiungana ili kuzingira njia yako, na juu ya yote, kama mataya yale ya jehanamu yataacha kinywa wazi kwa ajili yako, fahamu wewe mwanangu, kwamba mambo haya yote yatakupa wewe uzoefu na yatakuwa kwa faida yako. Mwana wa mtu ameshuka chini yao wote. Je, wewe u mkuu kuliko yeye? Kwa hiyo shikilia njia yako, na ukuhani utabakia nawe, kwa kuwa mipaka yao imewekwa, hawawezi kuivuka. Siku zako zinafahamika, na maisha yako hayatahesabika kuwa machache. Kwa hiyo usiogope mwanadamu awezacho kutenda, kwani Mungu atakuwa pamoja nawe milele na milele. Hilo lilikuwa somo la kufundisha sawa na ambalo Bwana alimpa Ayubu, ambaye alilipa bei nzito kuruhusu upatanisho kumfanya kuwa mtakatifu zaidi. Tunajua ya kuwa Ayubu alikuwa mtakatifu. Kutoka katika utangulizi juu yake tulionao, unasoma, kulikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa Ayubu, na mtu huyo alikuwa mkamilifu, mnyofu na anayemcha Mungu na kuepuka uovu. Mwisho wa kunukuu. Kisha Ayubu akapoteza utajiri wake, familia yake na hata afya yake. Unaweza kumbuka kuwa Ayubu alipata shaka kuwa utakatifu wake mkubwa uliopatikana kwa shida kubwa ulikuwa umemstahilisha furaha kuu. Ilionekana kwa Ayubu kuwa utakatifu umeleta shida, lakini Bwana alimsahihisha Ayubu kwa somo sawa na lile alilompa Joseph Smith. Alimruhusu Ayubu kuona hali yake yenye kuumiza moyo kwa macho ya kiroho. Alisema, vaa sasa viuno vyako kama mtu, kwa kuwa nitakuuliza nawe unijibu. Ulikuwa wapi nilipoweka misingi ya dunia? Tangaza ikiwa unaufahamu. Nani ameweka kipimo chake, ikiwa unajua? Au ni nani aliyenyoosha kamba juu yake? Je, misingi yake imefunikwa kwa nini? Au ni nani aliyeweka jiwe la kona yake? Wakati nyota za asubuhi zilipoimba pamoja na wana wote wa Mungu walipiga kelele kwa furaha. Basi baada ya Ayubu kutubu kwa kumwambia Mungu hatendi haki, Ayubu aliruhusiwa kuona majaribu yake kwa njia ya juu na takatifu. Alikuwa ametubu. Kisha Ayubu alimjibu Bwana na akasema, najua ya kuwa unaweza kufanya kila kitu na kwamba hakuna wazo linaloweza kukuzuia. Ni nani anayeficha shauri bila maarifa? Kwa hivyo nimesema kwamba sikuelewa vitu vya ajabu sana kwangu ambavyo sikuvijua. Sikiza na kusihi, nami nitasema, nitakuuliza nawe utanijibu. Nimesikia habari zako kwa kusikia kwa sikio, lakini sasa jicho langu linakuona. Kwa hivyo nitajichukia na kutubu katika mavumbi na majivu. Baada ya Ayubu kutubu na hivyo kuwa mtakatifu zaidi, Bwana akambariki zaidi ya yote aliyopoteza. Lakini labda baraka kubwa kwa Ayubu ilikuwa imeongezeka katika utakatifu kupitia shida na toba. Alistahili kuwa na furaha kubwa katika siku ambazo alikuwa bado hajaishi. Utakatifu mkubwa hauji tu kirahisi kwa kuomba. Utakuja kwa kufanya kile kinachohitajika kwa ajili ya Mungu kutubadilisha. Rais Russell M. Nelson ametoa ushauri bora wa jinsi ya kusonga katika njia ya agano kwa utakatifu mkubwa. Alionyesha njia wakati alipohimiza, Pata uzoefu wa nguvu ya kuimarisha ya toba ya kila siku, ya kufanya na kuwa bora zaidi kila siku.
of doing and
Tunapochagua kutubu, tunachagua kubadilika.
allow the Savior
Tunamruhusu Mwokozi kutubadilisha kuwa toleo zuri zaidi la sisi wenyewe.
to grow
Tunachagua kukua kiroho na kupokea shangwe,
the joy of redemption.
shangwe ya ukombozi katika yeye. Tunapochagua kutubu, tunachagua kuwa zaidi kama Yesu Kristo.
Choose to become President Nelson went on to
Rais Nelson aliendelea kututia moyo katika juhudi zetu za kuwa watakatifu.
Open quote, the Lord does not expect
Nukuu, Bwana hatarajii ukamilifu kutoka kwetu wakati huu, lakini anatarajia sisi tuongezeke katika kuwa watakatifu.
daily repentance
Toba ya kila siku ndiyo njia ya kuelekea utakatifu.
President Dallin H. Oaks
Rais Dallin H. Oaks katika hotuba ya mkutano uliopita pia alinisaidia kuona wazi zaidi jinsi tunavyokuwa katika utakatifu na jinsi tunavyoweza kujua kuwa tunauelekea. Alisema, fungua semi, tunaweza kufikia hali ya kiroho.
attain that degree of
Je, tunapataje kiwango hicho cha utakatifu ambapo tunaweza kuwa na ushirika wa kila wakati wa Roho Mtakatifu?
come to view the
Je, tunawezaje kuona na kuthamini vitu vya ulimwengu huu kwa mtazamo wa umilele? Mwisho wa kunukuu. Jibu la Rais Oaks linaanza na imani katika Yesu Kristo kama Mwokozi wetu mpendwa, ambayo inatuongoza kutaka msamaha kila siku na kumkumbuka yeye kwa kutii amri zake.
leads us to see that greater faith in Jesus
Imani hiyo kubwa katika Yesu Kristo inakuja tunapojifunza neno lake kila siku.
The hymn Holiness Give
Wimbo More Holiness Give Me unapendekeza njia ya kusali kwa ajili ya msaada wa kuwa watakatifu zaidi. Mwandishi anapendekeza kwa busara kuwa utakatifu tunaotafuta ni zawadi kutoka kwa Mungu mwenye upendo, itolewayo baada ya kufanya yote tunayotakiwa.
granted over You remember the last verse.
Mnakumbuka aya ya mwisho, usafi zaidi nipe, nguvu nyingi za kushinda, uhuru zaidi kutoka mawaa ya dunia, kutamani zaidi nyumbani.
More purity, strength to overcome.
Inafaa zaidi kwa ufalme, ningetumika zaidi,
Blessed and holy.
kubarikiwa zaidi na utakatifu zaidi, Mwokozi kama wewe.
Whatever our personal
Bila kujali hali zetu binafsi, popote ambapo tunaweza kuwepo katika njia ya agano nyumbani, acha sala zetu kwa ajili ya utakatifu zaidi zijibiwe.
we may be on
Ninajua kuwa ombi letu limekubaliwa, furaha yetu itaongezeka. Yaweza kuja taratibu, lakini itakuja. Nina uhakika huo kutoka kwa Baba yetu wa mbinguni na mwana wake mpendwa Yesu Kristo.
I testify
Ninashuhudia kwamba Joseph Smith alikuwa nabii wa Mungu, kwamba Rais Russell M.
President Russell
Nelson ni nabii wetu anayeishi leo. Mungu Baba anaishi na anatupenda.
and wants us
Yeye anatutaka turudi nyumbani kwake katika familia.
our loving Savior
Mwokozi wetu mpendwa anatualika kumfuata yeye kwenye safari yetu huko.
journey prepared the way in the sacred name.
Wameandaa njia katika jina takatifu la Yesu Kristo. Amina.
Mnamo mwaka 2016 kwaya Tabernacle katika Temple Square ilikuja kutembelea Netherlands na Ubelgiji. Kwa kuwa nilikuwa nikijihusisha na tukio hili kufurahia, nilikuwa na fursa ya kufurahia kazi yao mara mbili. Wakati wakiimba, nilikuwa nikifikiria ilikuwa ni kazi nzuri kiasi gani kusafiri kwaya ya ukubwa huo. Mawazo yangu yalimezwa kwenye chombo cha muziki ambacho ilikuwa vigumu na labda kugharimu fedha nyingi kukisafirisha ukilinganisha na zeze, tarumbeta au vyombo vingine ambavyo kiurahisi ungeweza kuvibeba mkononi. Lakini kwa kuangalia uhusika kamili wa chombo hiki, kilikuwa kikipigwa mara chache, wakati vyombo vingine vidogo vilikuwa vikitumika mara nyingi katika tamasha. Nilitafakari hilo kwamba bila sauti ya chombo hicho tamasha lisingekuwa kama lilivyotakiwa, na hivyo juhudi zilitakiwa kufanywa kukisafirisha chombo hiki kikubwa kuvuka bahari. Wakati mwingine tunaweza kuhisi kuwa sisi ni kama chombo hicho, tukifaa tu kuchezwa katika sehemu ndogo ya tamasha.
Lakini acha nikwambie kwamba sauti yako inaleta tofauti. Tunahitaji vyombo vyote. Baadhi yetu hujifunza kiurahisi na kufanya vizuri shuleni, wakati wengine wana vipaji vya sanaa. Wengine hubuni na kutengeneza vitu au kuuguza, kulinda au kufundisha wengine. Wote wanahitajika kuleta rangi na maana katika dunia. Kwa wale ambao wanahisi kwamba hawana chochote cha kuchangia au kuamini kwamba hawana umuhimu au ushawishi kwa yoyote, kwa wengine wanaohisi kwamba wako juu ya dunia na yoyote aliye katikati ya makundi hayo mawili, ningependa kutoa ujumbe huu. Sehemu yoyote uliopo katika njia ya maisha, baadhi yenu mnaweza kuhisi kulemewa kwamba hamjichukulii kuwa mko njiani. Ninataka kualika mtoke gizani na kuja nuruni. Mwanga wa Injili utawapa joto na uponyaji na utawasaidia kuelewa kweli ninyi ni nani na lengo lenu ni lipi katika maisha. Baadhi yetu tumekuwa tukitangatanga katika njia zilizokatazwa ili kujaribu kupata furaha huko. Tunaalikwa na Baba yetu mpendwa mbinguni kutembea kwenye njia ya wanafunzi na kurudi kwake. Hutupenda kwa upendo mkamilifu. Je, ni njia ni ipi? Njia ni kusaidia kila mmoja wetu kuelewa sisi ni akina nani kwa kuhudumiana. Kwangu mimi, kuhudumiana ni kuonyesha upendo mkuu. Katika njia hiyo tunatengeneza mazingira ambapo wote, mtoaji na mpokeaji, wanapata hamu ya kutubu. Kwa maneno mengine, tunabadili mwelekeo na kuja karibu zaidi na kuwa zaidi kama Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa mfano, hakuna haja ya kila mara kuambia wenzi wetu au watoto wetu muda wote wapi wanatakiwa kuwa bora. Tayari wanajua. Ni katika kutengeneza mazingira namna hii ya upendo kwamba watakuwa na nguvu ya kufanya mabadiliko muhimu katika maisha yao na kuwa watu bora zaidi. Katika njia hii, toba huwa mchakato wa kila siku ya kujitakasa ambao unaweza kujumuisha kuomba radhi kwa tabia zisizofaa. Ninakumbuka na bado ninapita hali ambayo nimekuwa mwepesi kuhukumu au mzito kusikiliza. Na hatimaye mwisho wa siku, katika sala yangu binafsi, nilihisi ushauri wa upendo kutoka mbinguni kutubu na kuwa bora. Mazingira ya upendo ambayo kwanza yalitengenezwa na wazazi wangu, kaka na dada, na baadaye na mke wangu, watoto na hata marafiki, amenisaidia kuwa mtu bora zaidi. Sote tunajua tunatakiwa kuwa bora zaidi. Hakuna haja ya kila mara kukumbushana, lakini kuna haja ya kupendana na kuhudumiana sisi kwa sisi na wengine. Katika kufanya hivyo, kutoa mazingira ya utayari ya kubadilika. Katika mazingira sawa na hayo, tunajifunza sisi ni nani hasa na kazi yetu itakuwa ipi katika ukurasa huu wa mwisho wa historia ya dunia kabla ya ujio wa pili wa Mwokozi. Kama unashangaa kuhusu sehemu yako, ningependa kukualika kutafuta sehemu ambapo unaweza kuwa peke yako na kumwomba Baba mbinguni kufanya kujulikana kwako ni sehemu ipi unatakiwa kuwepo. Jibu labda litakuja taratibu na kisha dhahiri zaidi wakati tumeweka miguu yetu thabiti zaidi katika njia ya agano na njia ya kuhudumu. Tunapitia baadhi ya changamoto sawa na zile Joseph Smith alikumbana nazo wakati alipokuwa kati ya vita na maeneo ya makelele ya maoni. Na tusomapo maeneo yake, mara nyingi alijisemea nafsini mwake, je, nini kifanyike? Nani kati ya hawa wote aliye sahihi? Au je, wote si sahihi? Kama yoyote kati yao yu sahihi, ni yupi na nitajuaje? Kwa elimu aliyopata katika waraka wa Yakobo ambapo ulisema, na mtu wa kwenu akipungukiwa hekima, na aombe dua kwa Mungu ambaye huwapa watu wote bila udhalimu na wala hakemei, naye atapewa. Joseph hatimaye aliamua kumuuliza Mungu. Tunasoma zaidi kwamba ilikuwa ni mara ya kwanza katika maisha yake kwamba alifanya jaribio hilo, kwani kati kati ya uoga wake wote hakuwahi kabla kufanya jaribio la kusali kwa sauti. Na inaweza kuwa hivyo kwetu kwa mara ya kwanza kabisa kusali na kwa muumba wetu katika njia ambayo hatujawahi kufanya hivyo kabla. Kwa sababu ya jaribio la Joseph Smith, Baba mbinguni na mwana wake Yesu Kristo walimtokea wakimuita kwa jina, na kwa matokeo tunauelewa dhahiri kabisa sisi ni nani na kwamba tuna thamani. Tunasoma zaidi kwamba katika miaka yake ya ujana alishtumiwa na wale ambao walitakiwa kuwa rafiki zake na wale waliotakiwa kumchukulia kwa ukarimu. Vivyo hivyo sisi tunaweza kutegemea kiasi cha ukinzani wakati tunapoishi maisha ya wanafunzi. Kama kwa sasa unahisi huwezi kuwa sehemu ya kikundi cha muziki na njia ya toba inaonekana ngumu kwako, tafadhali jua kwamba kama tutaendelea katika njia ya mzigo utatolewa toka mabegani mwetu na tutakuwa na Baba mbinguni kamwe hata tuache wakati tunapomhitaji. Tunaweza kuanguka na kusimama tena, na yeye atatusaidia kufuta mavumbi toka magoni mwetu. Baadhi yetu tumejeruhiwa, lakini huduma ya kwanza ya Bwana imefunga majeraha ya kutosha kuziba vidonda vyetu vyote. Na hivyo ni upendo huo, upendo usio na masharti ambao tunauita pia hisani au upendo msafi wa Kristo ambao unahitajika katika nyumbani zetu, ambapo wazazi huwahudumia watoto wao na watoto wazazi wao. Mioyo itabadilishwa na nia huzaliwa kutenda mapenzi yake. Ni upendo huo ambao huhitajika katika kutendeana kwetu kama watoto wa Baba wa mbinguni na waumini wa kanisa lake, ambao utatuwezesha vyombo vyote vya muziki katika kikundi chetu, kwamba tutaweza kuimba kiutukufu pamoja na kwaya za malaika wa mbingu wakati Mwokozi akija tena. Ni upendo huo, mwanga huo unaohitajika kuangaza na kumulika mazingira yetu wakati tukiendelea na maisha kila siku. Watu watagundua mwanga na wataufuata. Hii ndiyo aina ya kazi ya umisionari ambayo itawaleta wengine kuja na kuona, kuja na kusaidia, kuja na kukaa. Tafadhali, wakati umeshapokea ushuhuda wetu kuhusu kazi hii kuu na sehemu yetu katika hiyo, acha tufurahie kwa pamoja na nabii yetu mpendwa Joseph Smith aliposema, kwani nimeona ono, nami najua hivyo, nami nilijua kwamba Mungu alijua, na sikuweza kukataa. Ninashuhudia kwenu kwamba ninajua mimi ni nani na ninajua ninyi ni nani. Sisi sote ni watoto Baba mbinguni atupendaye. Hakutuleta hapa kushindwa, lakini kurudi kwake na utukufu, kwamba tuweze sote kuelewa sehemu yetu katika kazi hii kuu ya kuhudumia, ili kwamba tuweze kuwa zaidi kama yeye wakati atakapokuja tena. Ni sala yangu katika jina la Yesu Kristo, amina.
Wapendwa kaka na dada zangu, wakati mkutano mkuu wa Oktoba ulipokaribia mwaka jana, niliandaa hotuba yangu ya mkutano kuzungumzia maadhimisho ya mwaka wa 100 ya ono la ulimwengu wa kiroho iliyotolewa na Rais Joseph F. Smith mnamo Oktoba tarehe 3, 1918. Siku chache baada ya kupeleka hotuba yangu kwa ajili ya tafsiri, mpenda mwenza wangu wa milele Barbara alikamilisha safari yake ya duniani na kwenda katika ulimwengu wa kiroho. Wakati siku zikigeuka kuwa wiki, kisha miezi na sasa mwaka tangu kifo cha Barbara, najikuta nikiyakubali kwa ukamilifu maandiko haya: mtaishi pamoja katika upendo, kiasi kwamba mtaomboleza kwa kupoteza wale ambao wanakufa. Barbara na mimi tulikubarikiwa kuishi pamoja kwa upendo kwa miaka 67, bali nimejifunza katika njia binafsi nini humaanishwa kwa kuomboleza kwa ajili ya upotevu wa wale tunaowapenda. Oh, jinsi ninavyompenda na kumkumbuka. Nadhani wengi wetu tunashindwa kuthamini kamilifu nini wengine ukifanya kwetu mpaka wanaondoka. Nilijua Barbara mara zote alikuwa na shughuli nyingi, lakini sikuelewa kikamilifu uhitaji wa familia, kanisa na jamii kwa muda wake. Kulikuwa na juhudi za kujitolea za kila siku zilizorudiwa mara nyingi kwa miaka mingi ambazo zilifanya familia yetu kuendelea. Na kupitia yote hayo, kamwe hakuna yoyote katika familia yetu aliyewahi kumsikia akipandisha sauti au kusema neno lisilo jema. Wingi wa kumbukumbu umekuja juu yangu mwaka huu uliopita. Nimefikiri kuhusu uchunguzi muhimu wa kimwili uliofanya wa kuwa mama wa watoto 7. Kuwa mama wa nyumbani ilikuwa ni kazi pekee aliyoipenda daima, na alikuwa mbobezi katika kila nyanja. Mara nyingi nimestaajabu jinsi alivyofuatilia watoto wetu na mimi. Matayarisho ya mlo pekee yalikuwa kwa kweli kazi kubwa, Bila kutaja shughuli kama kufua lundo la nguo familia yetu ilizovaa kila wiki, kutunza viatu na mavazi yenye vipimo sahihi kwa watoto. Wote tulimgeukia juu ya mambo mengine mengi ambayo yalikuwa muhimu kwetu, na kwa sababu yalikuwa muhimu kwetu, yalikuwa pia muhimu kwake. Alikuwa katika neno adhimu kama mke, kama mama, kama rafiki, kama jirani na kama binti wa Mungu. Sasa vile ameondoka, nina furaha kwamba nilichagua kukaa karibu naye wakati niliporudi nyumbani wakati wa miezi ya mwisho ya maisha yake. Kushika mkono wake tulipokuwa tunaangalia miisho ya baadhi ya matamasha yake pendwa ya mziki tena na tena, kwa sababu ugonjwa wa usahaulifu usingemruhusu kukumbuka kwamba alikwisha yaona mchana uliopita. Kumbukumbu ya nyakati za kushikana mikono sasa ni za thamani sana kwangu. Kina kaka na kina dada, tafadhali msikose fursa ya kuangalia ndani ya macho ya wana wa familia yako kwa upendo. Watoto na wazazi, fikianeni na oshaneni upendo wenu na shukurani. Kama mimi, baadhi yenu mnaweza kuamka siku moja na kugundua kwamba muda kwa ajili ya mawasiliano muhimu kama hayo umeshapita. Ishini kila siku na mioyo iliyojaa na shukurani, kumbukumbu nzuri, huduma na upendo mwingi. Katika mwaka huu uliopita, nimetafakari zaidi kudhamiria kuliko hapo awali kuhusu mpango wa Baba yetu wa mbinguni. Na katika mafundisho, Nabii Alma alifundisha mpango wa Baba wa mbinguni, mpango kuu wa furaha. Neno ambalo linanijia mara kwa mara akilini mwangu ninapotafakari mpango ni kukutana tena. Ni mpango ulioasisiwa na Baba yetu mpendwa wa mbinguni, ambao una kiini chake maalumu na uwezekano mtukufu wa kukutana kifamilia, wa kukutanikia milele waume na wake, wazazi na watoto, vizazi kwa vizazi katika kaya ya Mungu. Wazo hilo linaniletea faraja na uhakika kwamba nitakuwa na Barbara tena. Ingawa aliteseka kimwili kuelekea mwisho wa maisha yake, roho yake ilikuwa imara, adilifu na safi. Alikuwa amejiandaa mwenyewe katika vitu vyote, ili kwamba siku itakapofika anaweza kusimama mbele ya muhimili wa kupendeza wa Mungu, umejaa ujasiri na matumaini ya amani. Lakini nipo hapa, katika siku mbili nitakuwa na umri wa miaka 91 na bado ninashangaa. Je, nipo tayari? Je, ninafanya kila kitu ninachohitaji kufanya ili kuweza kushika mkono wake mara nyingine tena? Jambo rahisi mno, uhakika wa msingi wa maisha hii ni huu: sisi wote tutakufa, kama tukifa wazee au vijana, kirahisi au kwa shida, matajiri au maskini, tuliopendwa au wapweke, hakuna anayekwepa kifo. Miaka michache iliyopita, Rais Gordon B. Hinckley alisema kitu fulani ambacho ni kwa maana ya kipekee kuhusu hii. Ni uhakika wa kupendeza kiasi gani, ni faraja kiasi gani ambayo huja kutoka katika uelewa kwamba kama tutaona na kuolewa na kuishi kiadilifu, mahusiano yetu yataendelea bila kujali kifo na kupita kwa muda. Bila shaka niona kwa hilo hatuwezi kuwa na wasiwasi. Kwa hivyo tucha kulingana na Hinckley, mimi pia napaswa kuishi kiadilifu. Leo kuishi kiadilifu unaweza kuwa na dhana kubwa ya kutatiza, hususan kama unatumia muda mwingi katika vyombo vya habari ambako sauti yoyote inaweza kutangaza ukweli halisi au fikra za uongo kuhusu Mungu na mpango wake wa ajili ya watoto wake. Tushukuru waumini wa kanisa wana kanuni za kweli za Injili ya milele, kujua jinsi ya kuishi ili kwamba tuweze kuwa tumejiandaa vizuri tutakapokufa.
Miezi michache tu kabla sijazaliwa, babu yangu mtume mzee Melvin J. Ballard alitoa hotuba kwamba kwa watu wengi walivutiwa na umuhimu wa nini humaanishwa kwa kuishi kiadilifu. Yeye kichwa cha habari, mapambano kwa ajili ya nafasi. Hotuba yake ililenga katika vita endelevu kati ya mwili wa nyama na mifupa na roho zetu za milele. Alisema, mapambano makubwa mno ambayo mwanaume yoyote au mwanamke daima atakuwa nayo yatakuwa ni mapambano ambayo ni yeye mwenyewe. Akielezea kwamba shetani, adui wa nafasi zetu, hutushambulia kupitia tamaa, uchu, malengo ya mwili. Kwa hivyo mapambano ya msingi ni kati ya utakatifu wetu kiasili wa kiroho na tamaa za kimwili za binadamu. Akina kaka na akina dada, kumbukeni, tunaweza kupokea msaada wa kiroho kupitia uzoefu wa Roho Mtakatifu ambaye anaweza kuwafundisheni mambo yote. Msaada unaweza kuja kupitia nguvu na baraka za ukuhani. Sasa ninauliza, jinsi gani mapambano haya yanavyoendelea kwenu? Rais David O. McKay alisema, kuwepo kwa binadamu duniani jaribio kama ataweka juhudi zake, mawazo nafsi katika vitu ambavyo vinachangia katika faraja na tamaa kwa mwili wake, au kama atatafuta sifa bora za kiroho kama dhumuni la maisha yake. Mapambano haya kati ya asili zetu za kimwili kiroho sio jambo jipya. Katika mahubiri yake mwisho kwa watu wake, Mfalme Benjamin alifundisha kwamba mwanadamu wa kawaida ni adui kwa Mungu. Amekuwa tangu kuanguka kwa Adamu na atakuwa milele na milele asipokubali ushawishi wa Roho Mtakatifu na kumvua mtu wa kawaida na kuwa mtakatifu kupitia upatanisho wa Kristu aliye Bwana. Mtume Paulo alifundisha kwamba wale ambao hufuata matamanio ya kimwili wanajali mambo ya kimwili, bali wale ambao hufuata Roho mambo ya kiroho. Kwani kwa kuwa mwenye kujali matamanio ya kimwili ni kifo, bali kuwa mwenye matamanio ya kiroho ni maisha na amani. Inaonekana wazi kwangu kwamba moja ya mambo muhimu tunayoweza kujifunza katika maisha haya ni jinsi ya kutilia mkazo asili yetu ya milele na kudhibiti matamanio yetu maovu. Tunajua haya yanawezekana. Roho yetu ambayo imekuwepo muda mrefu zaidi kuliko maumbile yetu ya kimwili wetu imefanikiwa katika kuchagua uadilifu zaidi ya uovu katika ufalme kabla ya kuja duniani. Tuishi katika uwepo wa wazazi wetu mbinguni ambapo wanatupenda na wanaendelea kutupenda mpaka sasa. Ndio ilitubidi kufanya maamuzi ya kubadili maisha na chaguzi katika ufalme ule kabla ya kuja hapa duniani. Kila mtu aliyewahi kuishi au wakati wowote ataishi kwenye sayari hii akifanya uamuzi muhimu kuchagua kukubali mpango wa Baba wa mbinguni kwa ajili ya wokovu wetu. Kwa hiyo wote tulijua duniani na rekodi ya mafanikio ya kiroho kwa ajili ya maendeleo ya mwili. Fikiria kuhusu hilo kwa muda mfupi. Hivi ndivyo ulivyo na nani siku zote, mwana au binti wa Mungu, ukiwa na mizizi ya kiroho katika umilele na siku za mbeleni zilizofurika fursa zisizo na mwisho. Wewe ni wa kwanza, wa mbele na mara zote kiumbe wa kiroho. Na kwa hiyo wakati mtu anapochagua kuweka matamanio ya kimwili mbele ya asili yetu ya kiroho, tunachagua kitu fulani ambacho ni kinyume na uhalisia kweli halisi nafsi zetu kiroho. Bado hakuna swali kwamba ubinadamu na misukumo ya kidunia inatatiza ufanyaji wa maamuzi, na pazia la usahaulifu limewekwa wakati ya ulimwengu wa kiroho kabla ya kuja duniani na ulimwengu tunaoishi.
Anaweza kupoteza uelekeo wa uhusiano wetu na Mungu, na asili yetu kiroho na asili yetu ya kimwili inaweza kupewa kipaumbele kwenye kile tutakacho sasa. Kujifunza kuchagua mambo ya kiroho badala ya mambo ya kibinadamu ni moja ya sababu za msingi, kwani sisi uzoefu huu wa kibinadamu ni sehemu ya mpango wa Baba yetu wa mbinguni. Ni sababu pia kwa nini mpango umejengwa juu ya msingi thabiti na wala uhakika wa upatanisho wa Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo, ili kwamba dhambi zetu pamoja na makosa tunayofanya wakati tunaporuhusu matamanio ya kimwili yanaweza kushindwa kupitia toba endelevu, na tunaweza kufocus kuishi kiroho. Sasa ni muda wa kudhibiti hamu zetu za kimwili ili kukubaliana na mafundisho ya kiroho ya Kristo. Hiyo ndiyo sababu ya kwa nini tusichelewe siku yetu ya toba. Toba kwa hiyo huwa silaha ya msingi katika mapambano yetu juu ya wenyewe. Mkutano mkuu uliopita, Rais Russell M. Nelson alitaja mapambano haya na kutukumbusha kwamba wakati tunapochagua kutubu, tunachagua kubadilika. Tunamruhusu Mwokozi kutubadilisha kuwa toleo zuri zaidi la sisi wenyewe. Tunachagua kukua kiroho na kupokea shangwe, shangwe ya ukombozi katika yeye. Tunapochagua kutubu, tunachagua kuwa zaidi kama yeye Kristo. Kila siku ninapotafakari siku yangu katika sala na Baba yangu wa mbinguni, ninaomba kusamehewa kama nilifanya chochote kibaya na kuahidi kujaribu kuwa mwenza zaidi kesho. Naamini toba hii ya kawaida ya kila siku inasaidia roho yangu kukumbusha mwili wangu kuhusu nani ana madaraka juu yangu. Nyenzo nyingine ni fursa ya kila wiki ambayo wote tunayo kujikumbusha wenyewe kiroho kwa kushiriki sakramenti na kukumbusho wa upatanisho na upendo wa Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo alionao kwetu. Wakina kaka na wakina dada, ninawatia moyo kwenda polepole kidogo na kufikiria kuhusu wapi ulipo sasa katika kukomesha asili yenu ya matamanio ya kimwili na kuwezesha asili yako takatifu ya kiroho, ili muda utakapofika uweze kuingia katika ulimwengu wa kiroho kwenye kukutana kwa shangwe na wapendwa wenu, ambako ninashuhudia na kwa unyenyekevu kuomba katika jina la Yesu Kristo. Amina.
Kina kaka na kina dada, nawashukuruni kwa yote mnayofanya kuwa na kuwasaidia wengine kuwa wafuasi wa kweli wa Yesu Kristo na kufurahia baraka za hekalu takatifu. Asanteni kwa wema wenu. Ninyi ni wa ajabu, ninyi ni wazuri. Ni sala yangu kwamba tutatambua uthibitisho wa ushawishi wa Roho Mtakatifu tunapoelewa kikamilifu kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Katika familia, tangazo kwa ulimwengu linasema, wanadamu wote, wanaume na wanawake, wameumbwa katika mfano wa Mungu. Kila mmoja ni mwana au binti mpendwa wa kiroho wa wazazi wa mbinguni, na kwa hiyo kila mmoja ana asili takatifu na takdiri. Sisi ni roho teule ambazo zilihifadhiwa kuja katika kipindi cha utimilifu wa nyakati kushiriki katika kuweka misingi ya kazi ya siku kuu ya mwisho. Rais Russell M. Nelson alitangaza, mlifundishwa katika ulimwengu wa roho kuandaa kwa ajili ya chochote na kila kitu mtakachokubaliana nacho wakati wa sehemu hii ya siku hizi za mwisho. Mafundisho yale yanadumu ndani yenu. Ninyi ni wana na mabinti wateule wa Mungu. Mna nguvu ya kumshinda adui. Adui, hata hivyo, anafahamu ninyi ni nani. Anajua urithi wenu mtakatifu na anatafuta kuzuia uwezekano wenu wa kukua kidunia na kimbingu kwa kutumia utatu: udanganyifu, usumbufu, ukatishaji tamaa. Adui anatumia kifaa cha udanganyifu katika siku za Musa. Bwana alitangaza kwa Musa, na tazama, wewe u mwanangu, nina kazi kwa ajili yako, nawe u mfano wa mwanangu wa pekee. Muda mfupi baada ya ono hili adhimu, Shetani alijaribu kumdanganya Musa. Maneno aliyotumia yanapendeza. Musa, Mwana wa mtu, niabudu mimi.
Worship me? The deception was not
Udanganyifu haukuwa tu katika kumtaka kumwabudu Shetani, bali udanganyifu ulikuwa pia katika njia ya kumwelezea Musa kama mwana wa mtu. Kumbuka, Bwana ndiyo kwanza alikuwa amemweleza Musa kwamba alikuwa mwana wa Mungu aliyeumbwa kwa mfano wa mwana wa pekee. Adui alikuwa katili katika jaribu lake la kumjaribu Musa, lakini Musa alimpinga akisema, ondoka kutoka kwangu Shetani, kwa maana ni Mungu huyu mmoja tu nitakayemwabudu, ambaye ndiye Mungu wa utukufu. Musa akakumbuka yeye alikuwa ni nani, mwana wa Mungu.
The Lord words to Moses
Maneno ya Bwana kwa Musa yanahusu kwako kwangu pia. Tumeumbwa kwa mfano wa Mungu mwenyewe na ana kazi kwa ajili yetu kufanya. Adui hujaribu kudanganya kwa kutufanya tusahau sisi na akina nani hasa. Kama hatuelewi sisi ni nani, basi ni vigumu kutambua nani tunaweza kuwa.
who we can become. The adversary also attempts
Adui pia hujaribu kutudanganya ili kutuweka mbali kutoka kwa Kristo na njia yake ya agano. Mzee Ronald J. Rasband alishiriki. Mpango wa adui ni kutuchanganya ili kutoa kwenye ushahidi wa kiroho, wakati matamanio ya Bwana ni kutuelimisha na kutushirikisha katika kazi yake. Katika siku zetu kuna vitu vingi vya kudanganya mawazo, ikijumuisha Twitter, Facebook, Instagram, michezo mbalimbali na mingine. Maendeleo haya ya kiteknolojia ni ya kupendeza, lakini kama tusipokuwa waangalifu, yanaweza kutuchanganya mawazo, tushindwe kukamilisha uwezekano wetu mtakatifu. Kwa njia ya kufaa kunaweza kuleta nguvu ya mbingu na kuturuhusu kushuhudia miujiza tunapojitahidi kufanya Israeli.
not casual in our use of technology.
Na tuwe waangalifu na si wa kawaida katika matumizi ya teknolojia. Endelea kutafuta njia ambazo teknolojia inaweza kutuleta karibu zaidi na Mwokozi wakati tunajiandaa kwa ujio wake wa pili. Mwisho, adui anatumia sisi tukate tamaa. Tunaweza kukata tamaa wakati tunapojilinganisha na wengine au kujiona hatuishi kufikia matarajio, ikijumuisha ya kwetu wenyewe.
Started my doctoral program.
Nilipoanza programu yangu ya udaktari, nilijisikia kukata tamaa. Programu ilichukua wanafunzi wanne tu kwa mwaka, na wanafunzi wengine walikuwa wenye akili sana, walikuwa na alama juu zaidi za mitihani na uzoefu mkubwa zaidi ya kazi kwenye nafasi kubwa katika utawala, na walionyesha matumaini katika uwezo wao. Baada ya miaka yangu miwili ya mwanzo katika programu, hisia za kukata tamaa, wasiwasi zikaanza karibu kunishinda. Niliamua kwamba kama nilitaka kumaliza programu hii ya miaka 4, ni lazima nimalize kusoma kitabu cha Mormoni kila muhula. Kila siku niliposoma, nilitambua tangazo la Mwokozi kwamba Roho Mtakatifu atanifundisha mambo yote na ataleta mambo yote kwenye kumbukumbu zangu. Ilisisitiza tena mimi ni nani kama mwana wa Mungu. Ilinikumbusha kutokujifananisha na wengine na ilinipa kujiamini katika wajibu wangu mtakatifu ili kufanikiwa. Wapendwa rafiki zangu, tafadhali msiruhusu yeyote kuiba furaha yenu. Usinifananishe na mwingine. Tafadhali kumbuka maneno ya upendo wa Mwokozi: amani na waachieni, amani yangu nawapa, sivyo kama ulimwengu watoavyo niwapavyo mimi. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiogope.
So how do we do it?
Na tunapataje amani hii? Kumbuka sisi ni nani na kushinda u tatu za adui.
3 D's of the adversary.
Kwanza, kumbuka kwamba amri ya kwanza na iliyo kuu ni kumpenda Mungu kwa moyo wetu wote, uwezo wa akili na nguvu.
That the first and great
Vyote ambavyo tunafanya havina budi vitiwe hamasa na upendo wetu kwake na kwa mwanawe. Tunapokuwa na upendo wetu kwao kwa kutii amri zao, uwezo wetu wa kujipenda wenyewe na kuwapenda wengine utaongezeka. Tutaanza kuhudumia familia, marafiki na majirani kwa sababu tunawaona kama Mwokozi anavyowaona, kama wana na mabinti za Mungu. Pili, sali kwa Baba katika jina la Yesu Kristo kila siku na kila siku kila siku. Ni kupitia sala ndipo tunaweza kuhisi upendo wa Mungu na kuonyesha upendo wetu kwake. Kupitia sala tunaonyesha shukrani na kuomba kwa ajili ya nguvu na ujasiri kuweka mapenzi yetu kuwa chini na yale ya Mungu na kuongozwa na kuelekezwa katika mambo yote. Nawatia moyo kuomba kwa Baba kwa nguvu zote za moyo, ili muweze kujazwa na upendo huu, ili muweze kuwa wana na mabinti wa Mungu, ili wakati atakapoonekana tutakuwa kama yeye. Tatu, soma na kujifunza kitabu cha Mormoni kila siku, kila siku, kila siku. Kujifunza kwangu kitabu cha Mormoni huwa bora zaidi ninaposoma nikiwa na swali mawazoni mwangu.
Tunaposoma tukiwa na swali, tunaweza kupata ufunuo na kugundua kwamba Nabii Joseph Smith alisema ukweli wakati alipotangaza, Kitabu cha Mormoni ni kitabu kilicho sahihi kuliko vitabu vyote duniani, na mwanaume au mwanamke atakuwa karibu zaidi na Mungu kwa kufuata miongozo yake kuliko kitabu kingine chochote. Kitabu cha Mormoni kina maneno ya Kristo na kinatusaidia kukumbuka sisi ni nani. Mwisho, kwa moyo wa sala, shiriki sakramenti kila wiki, kila wiki, kila wiki. Ni kwa kupitia maagano na ibada za ukuhani ikijumuisha sakramenti kwamba nguvu za Mungu zinadhihirika katika maisha yetu. Mzee David A. Bednar alifundisha, ibada ya sakramenti ni mwaliko mtakatifu na unaorudiwa kwa ajili ya kutubu kwa dhati na kufanywa upya kiroho. Kitendo cha kushiriki sakramenti ndani yake na chenyewe hakitoi msamaha wa dhambi, lakini tunapojitayarisha kwa dhamira na kushiriki katika ibada hii takatifu kwa moyo uliovunjika na roho iliyopondeka, basi ahadi ni kwamba tunaweza daima kuwa na Roho wa Bwana pamoja nasi. Tunaposhiriki sakramenti kwa unyenyekevu, tunakumbuka mateso ya Yesu katika bustani ile takatifu inayoitwa Gethsemane na dhabihu yake juu ya msalaba. Tunatoa shukrani kwa Baba kwa ajili ya kumtuma mwana wake wa pekee, mkombozi wetu, na kuonyesha utayari wetu kutii amri zake na siku zote kumkumbuka yeye. Kuna uongofu wa kiroho unaohusishwa na sakramenti. Ni wa kibinafsi, ni wenye nguvu mno na unahitajika. Rafiki zangu, ninaahidi kwamba tunapojitahidi kumpenda Mungu kwa moyo wetu wote, kusali kwa jina la Yesu Kristo, kujifunza kitabu cha Mormoni na kwa moyo wa sala kushiriki sakramenti, tunakuwa na uwezo na kwa nguvu za Bwana kushinda udanganyifu unaofanywa na adui, kupunguza kukanganywa kimawazo ambako hupunguza uwezo wetu wa kuwa watakatifu, na kuzuia kukata tamaa ambako kunapunguza uwezo wetu wa kuhisi upendo wa Baba yetu wa mbinguni na mwana wake. Tutakuja kikamilifu kuelewa sisi ni nani kama wana na mabinti za Mungu. Akina kaka na akina dada, ninashiriki nanyi upendo wangu na kutangaza ushahidi wangu kwamba ninajua Baba wa mbinguni anaishi na Yesu ni Kristo. Ninawapenda. Kanisa la Yesu Kristo la Watakatifu wa Siku za Mwisho ni ufalme wa Mungu duniani. Sisi kama waumini wa kanisa lake tuna kazi takatifu ya kukusanya Israeli na kuandaa ulimwengu kwa ujio wa pili wa Mesaya. Katika jina la Yesu Kristo. Amina.
Mkusanyiko sasa utajiunga kwa ya kuimba Guide Us Thou Great Jehovah. Baada ya kuimba, tutafurahia kusikia kutoka kwa wazee Ulisses Soares na Neil Andersen wa Akidi ya Mitume 12.
This is the 189th Semi-Annual General Conference of The Church of Jesus Christ of Latter-day Saints.
Dear brothers and sisters, we have received wonderful teachings from our leaders during these last 2 days. I testify to you that if we strive to apply these inspired and timely teachings in our lives,
Fundisho haya maishani mwetu, Bwana kupitia rehema zake atatufanya tuweze kubeba misalaba yetu kumfuata. Wakati nilipokuwa alisema kwa aliwafundisha mahususi kuhusu kifo chake na ufufuo wake wa kitukufu. Kwa wakati ule wanafunzi wake hawakuelewa kikamilifu wito wake mtakatifu duniani. Petro mwenyewe wakati aliposikia kile Mwokozi alichosema, alimvuta kando na kumkemea akisema, "Hasha Bwana, hayo hayatakupata." Ili kuwasaidia wanafunzi wake kuelewa kwamba uaminifu kwenye kazi yake unajumuisha kujihusisha na kuteseka, Mwokozi alitangaza waziwazi, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake na anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataipata. Kwani atafaidi nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Kupitia tangazo hili, Mwokozi alisisitiza kwamba wale wote walio tayari kumfuata yeye wanahitaji kujikana na kuzuia tamaa zao, hamu na matamanio, wakitoa dhabihu kila kitu, hata maisha ikiwa itahitajika, wakiwa wamejinyenyekeza kabisa kwenye mapenzi ya Baba kama vile yeye alivyofanya. Hii ni kwa kweli gharama inayotakiwa kulipwa kwa ajili ya wokovu wa nafsi. Yesu kwa lengo maalum na kistiari alitumia alama ya msalaba kuwasaidia wanafunzi wake kuelewa vyema kile ambacho dhabihu na uaminifu kwa kusudi la Bwana vingemaanisha. Picha ya msalaba ilijulikana vyema kati ya wanafunzi wake na wakazi wa himaya ya Rumi kwa sababu Warumi waliwalazimisha wahanga wa kusulubiwa kubeba msalaba wao au boriti la msalaba hadharani kwenda mahali ambapo mauaji yao yangetendeka. Ilikuwa baada ya ufufuko wa Mwokozi kwamba akili za wanafunzi zilifunguliwa kuelewa yote yaliyokuwa yameandikwa kumuhusu yeye na kile ambacho kingehitajika kwao tangu wakati ule na kuendelea. Kwa namna hiyo, sote tunahitaji kuelewa kikamilifu zaidi uhusiano wa kujichukulia juu yetu misalaba yetu na kumfuata yeye. Tunajifunza kupitia maandiko kwamba wale wanaotamani kujichukulia juu yao msalaba wao wanampenda Yesu Kristo kiasi kwamba wanajinyima ubaya wote na kila tamaa ya ulimwengu na kutii amri zake. Azimio letu kutupilia mbali yote ambayo ni kinyume na mapenzi ya Mungu na kutoa dhabihu vyote tunavyoombwa kutoa na kufuata mafundisho yake kutatusaidia kustahimili kwenye njia ya Injili ya Yesu Kristo hata mbele ya dhiki, udhaifu wa nafsi zetu au shinikizo la kijamii na filosofia za ulimwengu ambazo ni kinyume na mafundisho yake. Kwa mfano, kwa wale ambao bado hawajapata wenza wa milele na wanaweza kuwa wanahisi upweke na kukosa tumaini, au kwa wale waliopata talaka na kuhisi kutengwa na kusahaulika, ninawahakikishia kwamba kukubali mwaliko wa Mwokozi wa kujichukulia juu yenu misalaba yenu na kumfuata humaanisha kuendelea kwa imani katika njia ya Bwana, kuendelea mpangilio wa heshima na kutojiingiza katika tabia za kiulimwengu ambazo hatimaye zitaondoa tumaini letu katika upendo na rehema za Mungu. Kanuni hiyo hiyo inahusika kwa wale kati yenu ambao mnapitia mvuto wa jinsia moja na kuhisi kukata tamaa na kutosaidika, na pengine kwa sababu hii baadhi yenu mnahisi kwamba Injili ya Yesu Kristo sio kwa ajili yenu tena. Ikiwa ni hivyo, ninataka kuhakikishia kwamba daima kuna tumaini katika Mungu Baba na katika mpango wake wa furaha, katika Yesu Kristo na dhabihu yake ya upatanisho, na katika kuishi amri zao zenye upendo. Katika hekima yake, nguvu, haki na rehema kamilifu, Bwana anaweza kutuunganisha kuwa wake, kwamba tuweze kuletwa kwenye uwepo wake na kupata wokovu wa milele ikiwa tutakuwa imara na wasiotikisika katika kutii amri na daima kuendelea katika kazi njema. Kwa wale waliofanya dhambi kubwa, kukubali mwaliko sawa na huu humaanisha, kati ya mambo mengine, kujinyenyekeza mbele za Mungu, kushauriana na viongozi husika wa kanisa na kutubu na kuacha dhambi zako. Mchakato huu pia utawabariki wote wanaopigana dhidi ya uraibu wa kudhoofisha, ikijumuisha madawa ya kulevya, pombe na pornografia. Kuchukua hatua hizi kuna kuleta karibu na Mwokozi ambaye hatimaye anaweza kukuweka huru kutokana na hatia, huzuni na utumwa wa kiroho na kimwili. Kwa kuongezea, unaweza pia kutamani kutafuta msaada wa familia, rafiki zako na wataalamu wa tiba na ushauri. Tafadhali usikate tamaa baada ya kushindwa kutofautisha na kujifikiria kama asiyeweza kuacha dhambi na kushinda uraibu. Utaweza kuvumilia kuacha kujaribu na baadaye endelea katika udhaifu na dhambi. Daima jitahidi kufanya kwa uwezo wako wote, ukionyesha kupitia matendo yako hamu ya kusafisha chombo cha ndani kama ilivyofundishwa na Mwokozi. Wakati mwingine suluhisho kwa baadhi ya changamoto huja baada ya miezi mingi ya juhudi endelevu. Ahadi inayopatikana katika Kitabu cha Mormoni kwamba ni kwa neema kwamba tunaokolewa baada ya kutenda yote tunayoweza inahusika katika hali hizi. Tafadhali kumbuka kwamba zawadi ya Mwokozi ya neema si lazima iwe na kikomo cha muda kwenye baada ya kutenda yote tunayoweza. Tunaweza kupokea neema yake kabla, wakati na baada ya muda, wakati tunapotumia juhudi zetu wenyewe. Ninashuhudia kwamba tunapojitahidi daima kushinda changamoto zetu, Mungu atatubariki kwa baraka za imani ili kuponywa na za kutendeka kwa miujiza. Atafanya kwa ajili yetu kile ambacho hatuna uwezo wa kukifanya wenyewe. Kwa kuongezea, kwa wale wanaohisi uchungu, hasira, kuchukizwa au kufungwa kwenye huzuni kwa kitu unachohisi hukustahili, kujitwika msalaba na kumfuata Mwokozi humaanisha kujitahidi kuweka kando hisia hizi na kumgeukia Bwana ili aweze kutuweka huru kutokana na hali hii ya akili na kutusaidia kupata amani. Kwa bahati mbaya, kama tuking'ang'ania hisia hizi hasi, tunaweza kujikuta tukiishi bila ushawishi wa Roho wa Bwana katika maisha yetu. Hatuwezi kutubu kwa ajili ya watu wengine, lakini tunaweza kuwasamehe kwa kukataa kushikiliwa mateka na wale waliotudhuru. Maandiko yanafundisha kwamba kuna suluhisho kwa hali hizi kwa kumwalika Mwokozi wetu kutusaidia kubadili mioyo yetu ya mawe kuwa mioyo mipya. Kwa hili kutokea, tunahitaji kuja kwa Bwana tukiwa na udhaifu wetu, kujinyenyekeza mbele zake na kutafuta usaidizi na msamaha wake, hasa kipindi cha wakati mtakatifu ambapo tunapokea sakramenti kila Jumapili. Acha tuchague kutafuta msamaha na usaidizi wake na kupiga hatua muhimu na ngumu kwa kuwasamehe wale ambao wametuumiza, ili kwamba majeraha yetu yaweze kuanza kupona. Ninawaahidi kwamba kwa kufanya kwenu hivyo, usiku wenu utajazwa na faraja ambayo huja kutokana na akili iliyotulia kwa Bwana. Akiwa ndani ya jela ya Liberty mnamo 1839, Nabii Joseph Smith aliandika waraka kwa waumini wa kanisa uliokuwa na unabii ambao na matumizi makubwa katika hali hizi. Aliandika, enzi zote na tawala, himaya na nguvu vitafunuliwa na kuwekwa juu ya wote ambao wamestahimili kwa ujasiri mkubwa kwa ajili ya Injili ya Yesu Kristo. Kwa hiyo kaka zangu na dada zangu, wale wanaojichukulia jina la Mwokozi, kuamini katika ahadi zake na kuvumilia hadi mwisho, wataokolewa na wataishi na Mungu katika hali ya faraja isiyo na mwisho. Sote tunapata hali zisizofaa katika maisha yetu ambazo hutufanya tuhisi huzuni, bila msaada bila tumaini na wakati mwingine kudhoofishwa. Baadhi ya hisia hizi zinaweza kutuongoza kumuuliza Bwana, kwa nini ninapata hali hizi? Au kwa nini matarajio yangu hayafikiwi? Hata hivyo, ninafanya kila kitu kwa uwezo wangu kubeba msalaba wangu na kumfuata Mwokozi. Rafiki zangu wapendwa, lazima tukumbuke kwamba kujichukulia juu yetu msalaba wetu hujumuisha kuwa mnyenyekevu na kumwamini Mungu na katika hekima yake isiyo na mwisho. Lazima tutambue kwamba yeye anamjua kila mmoja wetu na mahitaji yetu. Ni muhimu pia kukubali ukweli kwamba wakati Bwana ni tofauti na wetu. Wakati mwingine tunatafuta baraka na kuweka kikomo cha muda kwa Bwana kutimiza. Hatuwezi kuwekea masharti uaminifu wetu kwake kwa kumwekea kikomo cha muda kwa majibu ya matamanio yetu. Tunapofanya hivi, tunafanana na Wanefi wenye kushuku kutoka nyakati za kale ambao waliwafanyia mzaha ndugu zao kwa kusema kwamba muda ulikuwa umepita kwa utimizwaji wa maneno yaliyozungumzwa na Samueli Mlamani, wakileta mkanganyiko kati ya wale walioamini. Tunahitaji kumwamini Bwana vya kutosha, kutulia na kujua kwamba yeye ni Mungu, kwamba anajua vitu vyote na kwamba anamjua kila mmoja wetu. Hivi karibuni nilipata nafasi kumhudumia dada mjane aliyeitwa Franka Kalamasi ambaye anasumbuliwa na ugonjwa wa kudhoofisha. Dada Kalamasi alikuwa mtu wa kwanza wa familia yake kujiunga na kanisa la Urejesho la Yesu Kristo. Japokuwa mumewe hakuwahi kamwe kubatizwa, alikubali kukutana na wamisionari na mara kadhaa kuhudhuria mikutano ya kanisa. Licha ya hali hizi, dada Kalamasi alibaki mwaminifu na kuwalea watoto wake wanne katika Injili ya Yesu Kristo. Mwaka mmoja kufuatia kifo cha mumewe, dada Kalamasi aliwapeleka watoto wake hekaluni na walishiriki kwenye ibada takatifu na waliunganishwa pamoja kama familia. Ahadi zilizounganika na ibada hizi zilimletea tumaini kubwa, shangwe na furaha ambayo ilimsaidia kuendelea na maisha. Wakati dalili za mwanzo za ugonjwa zilipoanza kuonekana, askofu wake alimpa baraka. Wakati ule alimwambia askofu wake kwamba alikuwa tayari kukubali mapenzi ya Bwana, akionyesha imani yake ya kuponywa, vile vile imani yake ya kuvumilia ugonjwa wake hadi mwisho. Wakati wa matembezi yangu nikiwa nimemshikilia mkono wa dada Kalamasi na kutazama machoni mwake, niliona mng'aro wa kimalaika ukitoka kwenye uso wake, ukiashiria ujasiri wake katika mpango wa Mungu na mng'aro wake wa tumaini katika upendo na mpango wa Baba kwa ajili yake. Nilihisi ushupavu wake imara wa kuvumilia katika imani yake hadi mwisho kwa kujitwika msalaba wake licha ya changamoto alizokuwa akipitia. Maisha ya dada huyu ni ushuhuda wa Kristo, maelezo ya imani yake na uaminifu wake. Akina kaka na akina dada, ninashuhudia kwenu kwamba kujitwika msalaba wetu na kumfuata Mwokozi kunatuhitaji tufuate mfano wake na kujitahidi kuwa kama yeye, kwa subira tukikabiliana na hali za maisha, tukikana na kuchukia tamaa za mwanadamu wa tabia ya asili na kusubiri kwa Bwana. Mwandishi wa Zaburi aliandika, umngoje Bwana, uwe jasiri, upige moyo konde, naam, umngoje Bwana. Yeye ndiye msaada wetu na ngao yetu. Ninashuhudia kwenu kwamba kwa kufuata nyayo za Bwana wetu na kumngoja yeye ambaye ni mponyaji mkuu wa maisha yetu, atatupatia pumziko la nafsi zetu na kufanya mizigo yetu rahisi na miepesi. Ninatoa ushuhuda katika jina la Yesu takatifu. Amen.
Ninajua nini mnachofikiria. Mnenaji mmoja tu zaidi na tutasikia Rais Russell M. Nelson akizungumza. Nategemea kuwaweka tayari kwa dakika chache tunapomngojea nabii wetu mpendwa. Nimechagua mada yenye kuvutia sana.
Swala langu ni tunda. Pamoja na rangi, umbile asili na utamu wa matunda madogo, ndizi, matikiti maji na maembe, au matunda ya kigeni zaidi kama kiwano au komamanga, tunda kwa muda mrefu limekuwa na uzuri uliohifadhiwa. Wakati wa huduma yake ulimwenguni, Mwokozi alifananisha tunda zuri kwa mambo ya thamani ya milele. Alisema, mtawatambua kwa matunda yao. Kila mti mwema huzaa matunda mazuri. Alitutia moyo kukusanya matunda katika maisha ya milele. Katika ndoto dhahiri ambayo tunaijua vizuri katika kitabu cha Mormoni, Nabii Lehi anajikuta katika mbuga ya giza na ya kutia huzuni. Kuna maji machafu, ukungu wa giza, barabara za ajabu na njia zilizokatazwa, vilevile fimbo ya chuma sambamba na njia nyoofu na nyembamba inayoongoza kwenye mti mzuri uliojaa matunda ambayo yanamfanya mtu afurahi. Akisimulia ndoto, Lehi alisema, nilionja tunda. Lilikuwa tamu sana zaidi ya yote ambayo niliwahi wakati wowote kuonja, na ilijaza nafsi yangu na shangwe tele. Hili tunda lilikuwa linatamanisha zaidi kuliko tunda lolote. Je, mti huu pamoja na matunda yake ya thamani sana unaashiria nini? Unawakilisha upendo wa Mungu na unatangaza mpango wa ajabu wa ukombozi wa Baba wa mbinguni. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Tunda hili la thamani linaashiria baraka za ajabu za Mwokozi, upatanisho usiofananishwa. Sio tu tutaishi tena baada ya maisha haya, lakini kupitia imani yetu katika Yesu, toba yetu na kuzitii amri, tunaweza kusamehewa dhambi zetu, na siku moja tutasimama wasafi na tusio na doa mbele ya Baba yetu na Mwanaye. Kushiriki tunda la mti pia kunaashiria kwamba tunakubali ibada na maagano ya Injili ya urejesho, kubatizwa, kupokea karama za Roho Mtakatifu na kuingia nyumba ya Bwana kupata endaumenti kupitia nguvu kutoka juu. Kupitia hisani ya Yesu Kristo na kwa kuheshimu maagano yetu, tunapokea ahadi isiyopimika ya kuishi na familia yetu adilifu milele yote. Ndiyo maana malaika alielezea tunda kama la kufurahisha mno moyoni. Kwa kweli ndivyo lilivyo. Kama wote tulivyojifunza, hata baada ya kufurahia tunda la thamani la Injili ya urejesho, kubaki mkweli na mwaminifu bado sio rahisi kufanyika. Tunaendelea kukabiliana na vurugu, udanganyifu, kiwewe, ghasia, ulaghai na majaribu ambavyo vinajaribu kupeleka mioyo yetu mbali kutoka kwa Mwokozi na shangwe na uzuri tuliozoea katika kumfuata. Kwa sababu ya dhiki, ndoto ya Lehi pia inaleta onyo. Upande mwingine wa mto ni jengo kubwa na pana lenye watu wa umri wote wakinyoosha vidole vyao wakidhihaki na kukejeli wafuasi waadilifu wa Yesu Kristo. Watu katika jengo wanadharau, wanawabeza na kuwacheka wale wanaotii amri, wakitumaini kuwaaibisha na kudhihaki imani yao katika Yesu Kristo na katika Injili yake. Na kwa sababu ya makombora ya maneno ya wasiwasi na dharau yaliyotumwa kwa waumini, baadhi ya hao walioonja tunda wanaanza kuona aibu ya Injili ambayo waliikumbatia. Vivutio vya uongo vya ulimwengu vinawashawishi, wanaenda mbali kutoka kwenye mti na tunda. Na katika maneno ya Bwana wanaangukia kwenye njia zilizokatazwa na wanapotea. Katika ulimwengu wa leo, wafanyakazi wa adui wanafanya kazi saa za ziada kwa haraka kujaza jengo kubwa na pana. Upanuzi umeenea ng'ambo ya mto, wakitegemea kuzifunika nyumba zetu, wakati wenye kudhihaki na kubeza wakipiga kelele kwenye vipaza sauti vyao vya mtandaoni. Rais Nelson alielezea, adui anaongeza mara 4 juhudi zake kuvuruga shuhuda na kukwamisha kazi ya Bwana. Na tukumbuke maneno ya Lehi, Hatukuwajali. Ingawa hatuhitaji kuogopa, lazima tujilinde. Kwa wakati kama huu, mambo yanaweza kushinda usawa wetu wa kiroho. Tafadhali, usiruhusu maswali yako, matusi ya wengine, marafiki wasio waaminifu au makosa ya bahati mbaya na masikitiko kukuondosha kwenye baraka nzuri, halisi na za kuridhisha nafsi ambazo zinakuja kutokana na tunda la thamani la mti. Wekeni macho na mioyo yenu ikifokasi kwa Mwokozi Yesu Kristo na furaha ya milele ambayo inakuja tu kupitia yeye. Katika mwezi wa Juni, mke wangu Kathy na mimi tulihudhuria mazishi ya Jason Hall. Wakati wa kufariki kwake, alikuwa na umri wa miaka 48 na akihudumia kama rais wa akidi ya wazee. Haya ni maneno ya Jason kuhusu tukio ambalo lilibadili maisha yake. Nikiwa na umri wa miaka 15, nilipata ajali wakati wa kupiga mbizi. Nilivunja shingo yangu na nikapooza kutoka kifuani kwenda chini. Nilipoteza kabisa udhibiti wa miguu yangu na kwa kiasi udhibiti wa mikono yangu. Sikuweza tena kutembea, kusimama au kujilisha mwenyewe. Niliweza kwa shida kupumua au kunena. Mpendwa Baba wa mbinguni, ninaomba kama ningeweza tu kwa mikono yangu. Ninajua ningeweza kufanikiwa. Tafadhali Baba, tafadhali itunze miguu yangu Baba. Ninaomba tu matumizi ya mikono yangu. Jason kamwe hakupata matumizi ya mikono yake. Unaweza kusikia sauti kutoka jumba kubwa na pana? Jason Hall, Mungu hasikii sala zako. Kama Mungu ni Mungu wa kukupenda, je, angeweza kukuacha kama hivi? Kwa nini kuwa na imani katika Kristo? Jason Hall alisikia sauti zao, bali hakuwajali. Badala yake alikula toka tunda la mti. Imani yake katika Yesu Kristo ikawa haiumbi. Alihitimu kutoka chuo kikuu na kumwoa mke Colette Coleman katika hekalu, akimwelezea kama upendo wa maisha yangu. Baada ya miaka 16 ya ndoa, muujiza mwingine, mwana wao wa thamani Coleman alizaliwa. Waliweza vipi kukuza imani yao? Colette alielezea, tulitegemea mpango wa Mungu na ulitupatia matumaini. Tulijua kwamba Jason katika siku moja ijayo atapona. Tulijua kwamba Mungu alitupa Mwokozi ambaye dhabihu yake ya upatanisho inatuwezesha kuendelea kusonga mbele wakati tunapotaka kuacha. Akizungumza kwenye mazishi ya Jason, Coleman mwenye umri wa miaka 10 alisema baba yake alimfundisha kwamba Baba wa mbinguni ana mpango kwa ajili yetu. Maisha ya duniani yatakuwa ya kutisha na tungeweza kuishi kama familia, lakini tutapitia mambo magumu na tutafanya makosa. Coleman aliendelea, Baba wa mbinguni alimtuma mwanaye Yesu duniani. Kazi yake ilikuwa kuwa mkamilifu, kuponya watu, kuwapenda na kisha kuteseka kwa ajili ya maumivu, huzuni na dhambi. Kisha alikufa kwa ajili yetu. Kisha Coleman aliongeza, kwa sababu alifanya hivi, Yesu anajua jinsi ninavyojisikia sasa hivi. Siku tatu baada ya Yesu kufa, Yesu alikuja hai tena na mwili wake ukiwa mkamilifu. Hii ni muhimu kwangu kwa sababu ninajua kwamba mwili wa baba yangu utakuwa mkamilifu na tutakuwa pamoja kama familia. Coleman alimalizia, kila usiku tangu nilipokuwa mtoto, baba yangu aliniambia, Baba anakupenda, Baba wa mbinguni anakupenda, na wewe ni kijana mzuri. Rais Russell M. Nelson alielezea kwa nini familia ya Hall ina furaha na matumaini. Alisema, furaha tunayohisi ina sehemu ndogo juu ya hali ya maisha yetu na kila kitu kinachohusu fokasi ya maisha yetu. Wakati fokasi ya maisha yetu i katika mpango wa Mungu wa wokovu na Yesu Kristo na Injili yake, tunaweza kujisikia furaha bila kujali nini kinatokea au kisichotokea katika maisha yetu. Furaha inakuja kutoka kwake na kwa sababu yake. Yeye ni kiini cha furaha yote. Kama tunauangalia ulimwengu, kamwe hatutaijua furaha. Furaha ni zawadi ambayo inakuja kwa kutaka kujaribu kuishi maisha ya uadilifu kama ilivyofundishwa na Yesu Kristo. Kama umekuwa huna tunda la mti kwa muda fulani, Tafadhali tambua kwamba mikono ya Mwokozi inanyooshwa kwako. Anakuita kwa upendo, tubu na uje kwangu. Tunda lake ni maridhawa siku zote katika majira. Haliwezi kununuliwa kwa pesa, na hakuna anayelitamani tunda kiukweli atakayenyimwa. Kama una hamu ya kurudi kwenye mti na kuonja tunda mara nyingine, anza kwa kusali kwa Baba yako wa mbinguni. Amini katika Yesu Kristo na nguvu ya dhabihu na upatanisho wake. Ninakuahidi kwamba unapomtegemea Mwokozi katika kila wazo, tunda la mti litakuwa lako tena, tamu kwa ladha yako, lenye shangwe kwenye nafsi yako, zawadi kubwa mno kuliko zote za Mungu. Wiki 3 zilizopita niliona furaha ya tunda la Mwokozi kwenye maonyesho ya wazi wakati mimi na mke wangu Kathy tulipohudhuria kuwekwa wakfu hekalu la Lisbon, Ureno. Kweli za Injili za urejesho zilifunguliwa Ureno mnamo mwaka 1975 wakati uhuru wa kidini ulipopatikana. Watakatifu wengi waadilifu ambao kwanza walionja tunda wakati kulikuwa hakuna mikusanyiko, hakuna makanisa madogo na hakuna hekalu karibu na maili 1600 walifurahi pamoja nasi kwamba tunda la thamani la mti sasa linapatikana kwa wingi katika nyumba ya Bwana iliyopo Lisbon, Ureno. Ni jinsi gani nina heshima na staha kwa watakatifu hawa wa siku za mwisho walioweka mioyo yao imara katika Mwokozi. Yesu Mwokozi alisema, akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa matunda mengi, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya lolote. Akizungumza asubuhi hii kwa waumini wa kanisa ulimwenguni kote, Rais Nelson alisema, wapendwa kaka na dada zangu, mnaishi kama mifano ya matunda ambayo yanakuja kutokana na kufuata mafundisho ya Yesu Kristo. Kisha akaongezea, ninawashukuru, ninawapenda. Tunakupenda, Rais Nelson. Mimi ni shahidi katika nguvu ya ufunuo ambayo ipo juu ya mpendwa rais wetu. Yeye ni nabii wa Mungu. Kama Lehi wa kale, Rais Russell M. Nelson anatuita na familia zote za Mungu kuja na kuonja tunda la mti. Na tuwe na unyenyekevu na nguvu kufuata ushauri wake. Kwa unyenyekevu ninashuhudia kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Upendo wake, nguvu na neema huleta vitu vyote vyenye thamani isiyo na mwisho. Ninashuhudia hivyo katika jina la Yesu Kristo. Amina.
Kwenye tunawashukuru kwa wote walioshukrani dhati kwa wale wote waliofanya kazi kwa bidii kuandaa huduma hii. Mnenaji wetu wa mwisho atakuwa ni Rais Russell M. Nelson. Kufuatia hotuba yake, kwaya itafunga mkutano kwa kuimba More Holiness Give Me. Maombi ya kufunga kisha yatatolewa na kaka Douglas D. Holmes, mshauri wa kwanza katika urais mkuu wa wavulana, na mkutano utahairishwa.
Wapendwa kaka zangu na dada zangu wapendwa, tunapokaribia tamati ya mkutano huu wa kihistoria, tunamshukuru Bwana kwa kutupa mwongozo wa kiungu na muziki ambavyo imetuinua. Kwa kweli tumefurahia tafrija hii ya kiroho. Tunajua Injili ya urejesho Yesu Kristo inaleta tumaini na shangwe kwa watu watakaosikia na kufuata mafundisho yake. Tunajua pia kwamba kila nyumba inaweza kuwa kimbilio la kweli la imani, ambapo amani, upendo na Roho wa Bwana anaweza kukaa. Ndiyo, taji ya kito ya urejesho ni hekalu takatifu. Ibada zake na maagano matakatifu ni ya msingi kwenye kuandaa watu walio tayari kumkaribisha Mwokozi wakati wa ujio wake wa pili. Kwa sasa tuna mahekalu 166 yaliyowekwa wakfu na mengine yanakuja. Maonyesho ya wazi yatafanywa kabla ya uwekaji wakfu wa kila hekalu jipya na lililofanyiwa ukarabati. Marafiki wengi wasio wa imani yetu watashiriki katika kutembelea mahekalu haya na watajifunza jambo kuhusu baraza la baraka za hekalu, na baadhi ya wageni hao watashawishika kutaka kujua zaidi. Baadhi watauliza kwa maswali ya dhati jinsi ambavyo angeweza kustahili kwa ajili ya baraka za hekalu. Kama waumini wa kanisa, tutahitaji kujiandaa ili kujibu maswali yao. Tunaweza kueleza kwamba baraka za hekalu zinapatikana kwa yeyote na kwa watu wote ambao wamejitayarisha. Lakini kabla ya kuingia hekaluni lililowekwa wakfu, wanahitaji kuwa wenye kustahili. Bwana anawataka watoto wake wote kupata baraka za milele zinazopatikana ndani ya hekalu lake. Yeye ameelekeza kila mtu lazima afanye kila ili kustahili kuingia nyumba yake takatifu. Mahali pazuri pa kuanzia fursa kama hiyo ya kufundisha ni kutilia umakini maneno yake yaliyosemwa sehemu ya nje ya hekalu. Utakatifu kwa Bwana, nyumba ya Bwana. Rais Eyring na wengine wengi wametupa ujumbe ambao umetupa mwongozo wa kuwa takatifu zaidi. Ni mahali patakatifu. Kila mwendaji hekaluni ajitahidi kuwa mtakatifu zaidi. Vigezo vyote vya kuingia hekaluni vinahusiana na utakatifu binafsi. Kutathmini utayari huo, kila mtu anayetaka kufurahia baraka za hekaluni atakuwa na mahojiano mara mbili. Kwanza na askofu, mshauri wa askofu au rais wa tawi. Pili, na rais wa kigingi au mission au mmoja wa washauri wake. Katika mahojiano hayo, maswali kadhaa yataulizwa. Baadhi ya maswali hayo hivi karibuni yamefanyiwa masahihisho kwa ajili ya usahihi. Ningependa kuyarejea kwa ajili yenu sasa. Je, una imani katika na ushuhuda wa Mungu Baba wa milele, Mwanaye Yesu Kristo na Roho Mtakatifu? Je, una ushuhuda wa upatanisho wa Yesu Kristo na wa jukumu lake kama Mwokozi na Mkombozi wako? Je, una ushuhuda wa urejesho wa Injili ya Yesu Kristo? Je, unamkubali rais wa Kanisa la Yesu Kristo la Watakatifu wa Siku za Mwisho kama nabii, mwonaji na mfunuzi, na kama mtu pekee duniani aliyepelekwa mamlaka ya kutumia funguo zote za ukuhani? Je, unakubali washiriki wa urais wa kwanza na akidi ya mitume 12 kama manabii, waonaji na wafunuzi? Je, unakubali viongozi wakuu wengine wenye mamlaka na viongozi wa maeneo husika wa kanisa? Bwana amesema kwamba mambo yote lazima yafanyike katika usafi mbele yake. Je, unajitahidi kwa usafi kimaadili katika mawazo na matendo yako? Je, unatii sheria ya usafi wa kimwili? Je, unafuata mafundisho ya Kanisa la Yesu Kristo katika matendo yako ya siri na hadharani kwa wanafamilia yako na wengine? Je, unaunga mkono au kudhamini mafundisho yoyote, matendo au Injili iliyo kinyume na ile ya Kanisa la Yesu Kristo Utakatifu wa Siku za Mwisho? Je, unajitahidi kuitakasa siku ya Sabato kote nyumbani na kanisani, kuhudhuria mikutano yako, kujiandaa na kupokea sakramenti kwa kustahili na kuishi maisha yako sawasawa na sheria na amri za Injili? Je, unajitahidi kuwa mwaminifu katika yote unayofanya? Je, wewe ni mlipa zaka kamili? Je, unaelewa na kutii neno la hekima? Je, una wajibu wowote wa kifedha au wajibu mwingine kwa mwenza wako wa zamani au kwa watoto? Kama ndiyo, je, unatenda kwa wakati katika kukidhi haja yao? Je, unashika maagano uliyofanya hekaluni, kijumuisha kuvaa mavazi ya hekaluni jinsi ilivyoelekezwa katika endaumenti? Je, kuna dhambi mbaya katika maisha yako ambazo zinahitaji kushughulikiwa na mamlaka ya ukuhani kama sehemu ya toba yako? Je, unajiona mwenyewe kuwa unastahili kuingia nyumba ya Bwana na kushiriki katika ibada za hekaluni? Kesho maswali hayo yaliyopitiwa upya ya kibali cha hekaluni yatasambazwa kwa viongozi wa kanisa kote ulimwenguni. Kwa kuongezea kwenye kujibu maswali haya kwa uaminifu, inaeleweka wazi kwamba kila mwendaji mtu mzima wa hekaluni atavaa mavazi matakatifu ya kuhani ndani ya nguo zake za kawaida. Hii ni ishara ya msimamo wa dhati katika kujitahidi kila siku kuwa zaidi kama Bwana. Pia inatukumbusha kubaki waaminifu kwenye maagano yanayofanywa kila siku na kutembea kwenye njia ya agano kila siku katika njia ya juu na takatifu zaidi. Kwa dakika moja, ningependa kuzungumza na vijana wetu. Tunawahimiza muwe wenye kustahili kwa ajili ya vibali vya muda vya kuingia hekaluni.
Utaulizwa maswali yale tu yanayohusika kwako katika maandalizi yako kwa ajili ya ibada za ubatizo na uthibitisho kwa uwakilishi. Tuna shukurani kubwa kwa kustahili wenu na utayari wenu kushiriki katika kazi hii takatifu ya hekaluni. Tunakushukuruni. Ustahili wa mtu binafsi kuingia nyumba ya Bwana unahitaji maandalizi mengi binafsi ya kiroho, lakini kwa msaada wa Bwana hakuna kinachoshindikana. Katika baadhi ya hali ni rahisi kujenga hekalu kuliko ilivyo kuwajengea watu waliojiandaa kwa ajili ya hekalu. Ustahiki binafsi unahitaji jumla ya uongofu wa akili na moyo kuwa zaidi kama Bwana, kuwa raia mwaminifu, kuwa mfano mzuri na watu, kuwa mtu mtakatifu. Ninashuhudia kwamba maandalizi kama hayo huleta baraka zisizo na idadi katika maisha haya na baraka zisizoelezeka kwa ajili ya maisha yajayo, ikijumuisha uendelezaji wa umoja wa familia yako milele yote katika hali ya furaha isiyo na mwisho. Sasa ningependa kugeukia mada nyingine, mipango kwa ajili ya mwaka ujao. Katika majira ya kuchipua ya mwaka 2020 itakuwa miaka 200 kamili tangu Joseph Smith alipopokea ono dhahiri ambalo linajulikana kama ono la kwanza. Mungu Baba na mwanaye mpendwa Yesu Kristo alimtokea Joseph, kijana wa umri wa miaka 14. Tukio hilo lilianzisha mwanzo wenye nguvu wa urejesho wa Injili ya Yesu Kristo katika utimilifu wake, sawa sawa na ilivyotabiriwa katika Biblia Takatifu. Kisha ulikuja mwendelezo wa matembezi kutoka kwa wajumbe wa mbinguni, ikijumuisha Moroni, Yohana Mbatizaji na mitume wa mwanzo Petro, Yakobo na Yohana. Wengine walifuata, ikiwa ni pamoja na Musa, Eliya na Eliya, kila mmoja akileta mamlaka takatifu ili kubariki watoto wa Mungu duniani kwa mara nyingine. Kimiujiza, sisi pia tumepokea kitabu cha Mormoni, ushuhuda mwingine wa Yesu Kristo, maandiko mwenza ya kitabu Biblia Takatifu, matunio yaliyochapishwa kwenye mafundisho na maagano na lulu ya thamani kuu, pia amestawisha kwa kiasi kikubwa uelewa wetu wa amri za Mungu na ukweli wa milele. Funguo za ofisi za ukuhani zimerejeshwa, ikijumuishwa ofisi za mitume 70, patriaki, kuhani mkuu, mzee, askofu, kuhani, mwalimu na shemasi. Na wanawake wanaompenda Bwana wanatumikia kishujaa katika muungano wa usaidizi wa kinamama, msingi, wasichana, shule ya Jumapili na mito mingine ya kanisa, vipengele vyote muhimu vya urejesho wa Injili ya Yesu Kristo katika utimilifu wake. Hivyo mwaka 2020 utatajwa kama mwaka wa tukio muhimu la miaka 200. Mkutano mkuu wa Aprili ijayo utakuwa tofauti na mikutano wowote wa nyuma. Katika miezi 6 inayofuata, ninatumaini kwamba kila muumini na kila familia itajiandaa kwa mkutano huu wa kipekee ambao utakumbusha misingi hasa ya Injili iliyorejeshwa. Unaweza kutamani kuanza maandalizi yako kwa kusoma upya maelezo ya Joseph Smith juu ya ono la kwanza kama ilivyoandikwa katika Lulu ya Thamani Kuu. Uelekeo wetu wa kujifunza kwa mwaka ujao katika Njoo Unifuate ni kitabu cha Mormoni. Unaweza kutamani kutafakari maswali muhimu kama vile: ni jinsi gani maisha yangu yangekuwa tofauti ikiwa ufahamu wangu nilioupata kutoka kwenye kitabu cha Mormoni ungetoweka ghafla? Au ni jinsi gani matukio yaliyofuatia ono la kwanza yalileta tofauti kwangu na kwa wapendwa wangu? Pia, pamoja na video za kitabu cha Mormoni sasa zikiwa zinapatikana, unaweza kuzijumuisha katika kujifunza kwako binafsi na familia. Chagua maswali yako mwenyewe, buni mpango wako mwenyewe, jitose mwenyewe katika nuru tukufu ya urejesho. Unapofanya hivyo, mkutano mkuu wa Aprili ijayo utakuwa tu wa kukumbukwa, utakuwa usiosahaulika. Sasa katika hitimisho, ninawaachia upendo wangu na baraka yangu kwamba kila mmoja wenu aweze kuwa mwenye furaha zaidi na mtakatifu zaidi kwa kila siku ipitayo. Kwa sasa, tafadhali pata hakikisho kwamba ufunuo unaendelea katika kanisa na utaendelea chini ya maelekezo ya Bwana mpaka malengo ya Mungu yatakapotimizwa na Yehova mkuu atakaposema kazi imekamilika.
Hivyo ninawabariki nikithibitisha tena upendo wangu kwenu kwa ushuhuda kwangu. Mungu yu hai, Yesu ndiye Kristo. Hii ni kanisa lake na sisi ni watu wake. Katika jina takatifu la Yesu Kristo, amina.
Baba yetu mpendwa wa mbinguni, katika hitimisho la mkutano huu wa kanisa, sisi watakatifu tuliokusanyika duniani kote tunapeleka shukrani zetu kwako na kwa mwanao mpendwa kwa urejesho wa Injili ya Yesu Kristo kwa kipindi hichi na Nabii Joseph Smith na mission aliyokuwa nayo. Tunafurahia katika funuo zinazoendelea katika kuimarisha kanisa lako na falme yako na kubadilisha maisha kila mmoja. Tunafurahia katika maji yanayotiririka ambayo tuliochukua kipindi cha conference. Katika matokeo tuliyoweka ya kutubu na kubadilika kila siku, katika Roho iliyozungumza nasi, tunajikabidhi kwako kubadilika, na Roho wako aendelee kuwa nasi, aweze kutuimarisha na kutukumbusha na aweze kutufanya kufanya vitu vyote ambavyo vitatusaidia kuishi mbinguni, ili tuweze kuandaa ulimwengu kwa ajili ya ujio wa mwanao Yesu Kristo. Na tunafanya hivyo katika jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo. Amina.
This has been a broadcast.
Haya yamekuwa matangazo ya mkutano mkuu wa nusu mwaka wa 189 wa Kanisa la Yesu Kristo la Watakatifu wa Siku za Mwisho. Wanenaji walichaguliwa kutoka kwa viongozi wenye mamlaka na maafisa wakuu wa kanisa. Muziki ulitolewa na kwaya ya Tabernacle katika Temple Square.
This broadcast has been
Matangazo haya yametolewa kama huduma ya umma na Bonneville Distribution. Kutoa nakala upya kokote, kurekodi, kunakili au matumizi mengine ya mpango huu bila ruhusa iliyoandikwa ni marufuku.